Kwa hiyo hii yote hii kama ulivyoona kule nyuma ya choo nini safi, kama unavyoona mazingira yalivyo. Unaona? Hizi ni nyumba za kizamani lakini zina muonekano wa kisasa. Unaona? Unaona kama yani unajua nyumba za kizamani madirisha, yani kidirisha kinakuwa hivi kama tundu la mbu. Lakini ni nyumba ya kizamani lakini ina muonekano wa kisasa kama unavyoona. Unaona hizi partition hizi. Huu waya unaweza ukawa unatoa. Yaani ina shida. Kuna uwanja mkubwa unaweza kuweka genge hapa nini? Vizuri.
Huko hii yote nafasi yangu eh?
Yote hii. Hadi barabarani kutakujenga huko unajenga tu. Safi kabisa. Hapo unajua hadi gari unaingiza. Gari saba ngapi zinakaa hapa?
Kuna njia huko.
Njia ipo. Unaona hapo unaweza ukajiongeza tu kidogo ukapasua tu hapa fresh, unapitisha mitaro. Yaani safi kabisa. Unaona?
Sasa bei gani?
Sasa hii bwana mwenyewe anataka milioni 20.
Milioni 20 nyumba hii?
Milioni 20.
Mbona hela nyingi hiyo?
Yaani hiki kiwanja kina hati kabisa. Yaani sio kwamba labda utasumbuliwa. Kimepimwa. Ndio maana nakwambia milioni 20. Tena hapo mwenyewe alikuwa anataka milioni 30, nikamwambia sikiliza bwana. Fanya 20. Sio maisha yenyewe jinsi hivi.
Yaani hadi hata wewe kuniuzia mimi nyumba milioni 20?
Unaona bwana? Ndio. Shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama kabisa.
Shikamoo mzee.
Marhaba, salama.
Salama.
Sasa ndio hivyo, tulie tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Mazingira ndio yako hivi.
Ngoja kwanza, maana naona kama vile kuna malumbano malumbano kidogo.
Huyu ndio ni nini kuambia kwamba kuna huyu anataka kuja kununua hii nyumba yako.
Oh, sawa sawa, hapo nimekuelewa.
Na nikakwambia wewe hii kazi niachie mimi.
Sawa sawa, ndo huyo.
Ndio huyu.
Sawa,
Hiki si kibabu hiki.
Ndio maana nakwambia wewe tulia.
Milioni 20.
Yaani
Sasa na mimi uniambie, mbona mnanong'oneza kaji na mimi uninong'oneze bwana we.
Mzee.
sikiliza, wewe relax, wewe usijali. Nyumba tuna
Tulikuwa tunaongea hivi.
wewe subiri, ngoja kwanza, ngoja nimalize.
Ndio.
Wewe tunamaliza. Wewe haina shida.
Ngoja kwanza.
Babu, wewe kapumzike, mimi ndo namaliza mambo hapa.
Kapu dauni, kapu dauni. Ehe, nielekeze vizuri kwanza, naongea huyu naye.
Yaani ni nyumba yako.
Ni nyumba yake. Na kama nilivyokuambia hapa sio squat, yaani kimeanza kiwanja kimepimwa, unaona?
Subiri kwanza basi.
Ndio.
Si ushamleta? Kama ushamleta, mwacha yeye aongee kwa sababu si ushamleta, kazi yako imeshaisha.
Sawa. Ndio. Mimi ndo namaliza mchezo bana. Wewe si nyumba, mimi dalali nyumba jamani, ni kunadie niuze jamani. Sikiliza babangu, wewe mimi kama nilivyokuambia sawa. Wewe toa hiyo hela. Yaani utakuja kujutia usiponunua hii nyumba.
Sasa nyumba zina sheria zake.
Ndio.
Sasa sio hivyo unavyotaka wewe. Mzee, hii nyumba nimeisikia hela.
Sasa sikiliza nikwambie Kimwaga, sawa? Wewe kilichokufanya kusema mimi nauza nyumba milioni 20 nani? Wewe nimekutikia muda, mnalumbana.
Sasa unajua wewe zako unavunja sheria za udalali. Wewe niachie mimi. Shida yako nyumba sikuuza.
Sasa huyu nitamkosa huyu wangapi?
Kwani mzee, hii
Wangapi?
Baba, milioni 20.
nyumba unauza milioni ngapi?
Baba, nisikilize mimi
Mimi milioni 20 sitoi.
ndo nyumba yangu sawa?
Ya namna.
Nauza milioni 10.
Mzee, unauza nyumba bei gani?
Nauza milioni 10. Ehe.
Milioni 10?
Milioni 10 tu. Tena hata ukiwa nao sasa hivi wewe nyumba wewe chukua.
Baba, unataka kujenga?
Sababu mimi mwenyewe nakaribia kufa. Sasa kesho tu mimi nakufa.
Nini?
Baba, unataka kujenga?
Wewe nyumba ushanikabidhi mimi.
Sasa navunja sheria kivipi wakati mimi nishakwambia watu hawataki hela hiyo?
Mzee, andaa mikataba yako, kila kitu.
Ndio.
Wewe una amalini nikupe hela.
Yaani mimi kwa sababu hapa ninavyojiona nishazeeka sana. Yaani najiona kama nakufa, yaani kwa sababu nataka nihame kabisa. Yaani ukinipa hata leo mimi jioni nahama. Ndio.
Basi kesho mimi nakuja hapa.
Haina shida.
Naenda benki na draw nakuja.
Sawa, itakuwa vizuri zaidi.
Baba, milioni 10 yote.
Babu.
Mzee jiandae.
Sawa. Sawa.
Naomba hela yangu kabisa mimi niondoke zangu. Mimi unaweza ukanifanyisha ukanitumikisha kazi namna hiyo zembe zembe namna hiyo. Wewe
Ehe, wewe ya gani kwa mfano?
nishaagiza Vicks huku sasa hivi wewe unaleta mambo ya kinini hapa.
Sasa si upaka kwenye pua kama mwagiza fix.
Vicks gari.
Sasa wewe sikiliza. Ni kitu kimoja. Mimi nimekuagiza kwamba nyumba milioni 10. Umezidisha. Watu kila wanaokuja hapa wanakosa. Mimi muda wangu umeisha kukaa hapa. Nataka niende kijijini nikafie huko. Sasa wewe milioni 20 watu wangapi wanakuja hivi? Bora hata basi sikiliza, mimi nitakupa shilingi 10,000.
Shingapi?
Shilingi 10,000 kwa hiyo viski. Si ulikuwa unataka viski una mafua mwenzetu. Haya kingine nini? Yaani tena umenirahisishia kweli unataka viski?
Mwambie Vicks gari, gari.
Tena 200. Viski 200. Viski gani ndio nini?
Ni kufanya biashara na watu ambao usioelewa. Sasa mtu alichosha jau. Yaani wangekuja hata kwenye milioni 15, 16 na milioni.
Nilikuwa nakusikia muda mrefu, niondokee tena hapo.